Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz bwana, ameweza kuandika hapa kitu kizito sana ambapo kimeweza kuacha maswali mengi sana kwa watu na watu kuanza kujiuliza kwamba kuna nini nyuma ya pazia ambacho Diamond Platnumz anataka kukileta mjini, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana, kwa sababu tunafahamu by the way kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hapo katika mahusiano, au sio? Na mara nyingi wamekuwa wakizungumza hivi Juma Lokole kwamba Zuchu jamani ana mimba. Unaona bwana, Zuchu ana mimba na tuendeleeni tu kuwa wavumilivu, muda ukifika manake hakutakuwa tena na haja ya kuendelea kuficha, manake kila kitu kitawekwa bayana, kitawekwa wazi. Lakini Zuchu ana mimba. Watu wengi walikuwa wanambishia Juma Lokole kwa sababu tunafahamu Juma Lokole ni mtu wa kuongea ongea sana. Muda huo huo anakuambia Paula ana ujauzito wa Marioo, lakini muda huo huo tena anakuambia Paula ana ujauzito wa Rayvanny. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba Juma Lokole labda ana skendo zake tu, lakini Juma Lokole alidai kwamba Zuchu ni mjamzito na ujauzito ni wa kwake Diamond Platnumz. Na kuna kipindi by the way Baba Levo alisema kwamba Zuchu amekatazwa kuingia studio mpaka atakapojifungua na imeandaliwa pesa zaidi ya milioni sijui 300 hivi za kuhakikisha kwamba Zuchu anaishi maisha ya furaha na raha mpaka pale atakapojifungua. Lakini sasa hizo skendo zilishaga na Zuchu tukaendelea kumuona kwamba ana posti video, picha na nini kwenye tukio ambalo lilitokea hapa juzi kwa Don Fumbwe, alionekana tumbo lake tu liko flat, hana ujauzito. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz anatuambia kwamba mwezi wa kwanza Zuchu ataenda kujifungua. Mwezi wa kwanza Zuchu ataenda kujifungua na amejiandaa kwa hilo, ambapo ameposti hapa wimbo wake wa My Baby ambao sasa hivi unafanya vizuri kweli kweli, uko trending namba 1, alafu na kusema kwamba haya jamani, tukutane Januari mchumba anapoenda kujifungua. Tukutane Januari mchumba anapoenda kufungua. Kwa sasa hivi amebakiza miezi kama sasa hivi ni mwezi wa 7, 8, 9, 10, 1, 2 wa kwanza. Maanake akabakiza miezi 6. Kwa maanake mimba ina miezi 3. Ni halali tumbo lisionekane. Mimba ya miezi 3 ni halali tumbo lisionekane. Lakini ndio hivyo, Diamond Platnumz anakuambia kwamba Januari Zuchu anaenda kujifungua na wanapata mtoto, wanapata mtoto kwa pamoja. Nadhani sasa watapata mtoto bila ndoa. Na kitu ambacho Mwijaku alikuwa anakisisitiza kila siku kwamba bwana Zuchu usikubali Diamond Platnumz akakuzalisha bila ndoa. Haya, lakini imeshatokea, hakuna namna. Juma Lokole bwana kaweza kuposti hapa video ya Zuchu akiwa gym, na comment za watu zilikuwa ni nyingi, watu wanamchamba hana kalio hana nini, lakini Juma Lokole pia anadai kwamba Zuchu ni mzuri, mrembo, natural, hana haja kwenda Uturuki kukimbia kimbia huko kwenda kufukuzana na watu, yuko safi, mzuri, mrembo, hana shida. Huyu hapa akaja akasema kwamba kila mwanamke ana ndoto ya kuja kuzeka na msichana design ya Zuchu, kwamba kila mwanaume ana ndoto ya kuja kuzeka na msichana kama design ya Zuchu. Anasema trust me, kwa sababu kwamba sana kunywa soda mai wangu, chukua kreti zima kabisa. Kwa sababu kwamba yani kifupi hana makuu, yani mimi mwenyewe Zuchu wangu sijui kwamba sijui analaanikia wapi sasa hivi jamani. Anasema kwamba he, Mwenyezi Mungu hebu niletee mapema mimi Zuchu wangu jamani. Okay. Akaja akasema kwamba bila pesa Zuchu huwezi kumwangalia and she knows it. Anasema kwamba kazi asishuke, maana akishuka ndio mwisho. Kwa sababu kwamba Zuchu hana kalio kabisa, ila ana kijambia. Akaja akasema kwamba hilo kijambio ina jamba ovyo. Huyu mwingine pia akaja akasema so atuoneshe nini? Kwamba so unatuonesha nini? Yaani mie kama mie sijaelewa kabisa. Juma Lokole anamaanisha nini? Akaja akasema hamna kitu hapo, anajitahidi kubinuka binuka lakini wapi. Akaja akasema he, kama amekuwa uli kwamba kama umekuwa ukinisikia nilichokuwa najisemea ise. Mwingine pia akaja akasema mbona kama kavaa kigodoro, kigodoro chenyewe hivi hakimtaki. Kwa sababu kwamba yani watu Mmeshikilia anatengeneza wowowo na huyo msanii mazoezi kwamba yani watu mmeshikilia anatengeneza wowowo wakati huyo ni msanii, mazoezi kwake ni muhimu kwa ajili ya mwili kuwa flex na sauti. Angetaka makalio angeenda takei, pesa nayo. Akaja akasema ndo hapo sasa utaweza waja umu. Akaja akasema kwamba asikate tamaa, Mungu yupo naye. Mwingine pia akaja akasema aweke makalio bwana, hata ya bandia jamani, du. Kwa sababu kwamba kijambio, kwa sababu kwamba Dazu na rangi yake nzuri aropewa na Muumba, kwa sababu kwamba anatengeneza bwawa lake mwenyewe, ngoja nikae kimya, mdomo koma mie. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mimi napenda alivyo, ajichubui, hana wowowo la bandia, yuko vizuri. Zuchu baki hivyo hivyo mama, kamwe usikurupuke ukaenda kuweka majitu jitu. Huyu akaja pia akasema kwamba atulie tu asije akawa kama Tanasha Donna Oketch, maneno ya watu yalimshinda akatengeneza la kwake yeye mwenyewe. Huyu akaja akasema hivyo vikalio vyake vinakaa kwenye mahusiano, vitakaa kwenye mahusiano kweli? Kwa sababu kwamba tukalio kama tumbegu twa ubuyu. Kwa sababu kwamba kwenye paja hapo shida ni nini? Huyu akaja akasema kwamba du, hajafata makalio amekipenda kifua. Kwa sababu kwamba mbona kigodoro kinaonekana. Huyu akaja akasema anatutafuta maneno tu huyo ili tuonekane wabaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tunajua kwamba hana hili kalio, msitusumbue jamani. Akaja akasema kwamba mama pambana, kuna vikalio na mikalio, yani watoto wameumbika. Kwa hiyo kicheche wako omba sana Zuu. Mimi mjanga. Sijui anamaanisha nini hiki. Yakaja akasema kwamba amvue hiko kitu amefungia kwa nyashi. Anasema kwamba vitaacha alama ya mduara. Hizi ni comment za watu bwana hapa. Akasema kwamba jamani, Zuchu na jimu wapi na wapi? Tangu kaanza kwenda jimu mwenyewe mbona hata sijaona mabadiliko. Sema nini Zuchu? Kajali wa kipaji na sauti nzuri. Vingine hivyo muda utaamua wenyewe jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.